Filamu yetu inaanza kwa mrembo mmoja anatambulika kwa jina la Anni. Huyu ni bimdada ambaye anajisifia sana, yani katika maisha yake anadai urembo alionao, lakini pia urefu pamoja na shepu alionayo hakuna mwanaume yoyote atakayemchomolea. Hivyo kwa sifa hizi bimdada imempelekea kuwakataa wanaume wengi sana ambao wanafika ndani ya hili eneo kwa lengo la kumchumbia. Sababu ya bimdada kuwakataa hawa waungwana ilikuwa ni moja tu, yeye anadai ya kwamba mwanaume atakayemuoa anahitaji amchukue na kumpeleka kwenda kuishi naye nje ya India, ikiwemo mataifa kama London, USA, Canada ama hata Dubai. Haya yote bimdada alikuwa anahitaji sababu ana mashosti wake ambao alikuwa akawatambia aliyokuwa anasoma nao huko mwanzoni ya kwamba yeye katika maisha yake hatokuja kuolewa na mwanaume anayeishi ndani ya taifa la India. Huo ndio uliokuwa mtazamo wake, lakini pia alikuwa anawasumbua sana wazazi wake kumtafutia mchumba, na hii yote sababu wazazi walikuwa wanamkubali sana huyu binti yao, yani walikuwa wanafanya jambo lolote lile ambalo Anni alikuwa analihitaji. Anni pia bwana alikuwa na mama yake mdogo. Huyu yeye aliwahi kuwakataa wachumba zaidi ya 27. Hali imempelekea huyu mama mdogo kuishi kwa dada yake mpaka hivi leo na wala hakuwahi kuolewa. Halo. Sasa haka katabia bwana akakuchagua watu wenye maokoto, lakini pia watu wenye hadhi fulani hakakuwepo kwa huyu bimdada peke yake, kwani jirani ya hii nyumba kulikuwa kuna mwanamama mmoja aliyekuwa anaishi na familia yake. Huyu mwanamama bwana anatambulika kwa jina la Indu. Yeye alikuwa na mume pamoja na watoto wanne, wawili walikuwa ni wa kike, wawili walikuwa ni wa kiume. Huyu mama bwana leo anaenda kumpokea mwanaye anayetambulika kwa jina Pushpinda. Mwamba huyu bwana alikuwa anafanya kazi Dubai, lakini kwa sasa alikuwa amekuja likizo ndani ya eneo hili la Bopa, na kule alikuwa anafanya kazi ya uhasibu. Sasa lengo lake kubwa kuja ndani ya hili eneo ni kuweza kupumzika, lakini pia ikiwezekana aweze kupata mchumba ambaye atafunga naye ndoa. Mama mtu alifurahi sana kwa huyu kijana kuweza kufanya maamuzi kama hayo, kwani naye pia alikuwa anahitaji kijana wake apate mwanamke mwenye maokoto kwao ili aweze kupata mahali nzuri. Kama unavyoelewa bwana, tamaduni za Kihindi mwanamke ndiyo huwa analipa mahali. Hivyo mama huyu yeye alikuwa hahitaji mwanamke ambaye alikuwa na tabia njema, bali alikuwa anahitaji mwanamke ambaye kwao kuna maokoto ili aweze kupata pesa nzuri ambayo ataitumia kuwaozesha watoto wake wa kike wawili. Halo, hii ni changamoto. Sasa hapa bwana kikawa ni kipengele kizito. Majirani wawili wote wana malengo tofauti. Mwamba yeye kazi yake alikuwa anahitaji tu kuweza kupata mwanamke ambaye atakubali kuweza kumuoa, kwani anadai marafiki zake wengi anaowafahamu kwa sasa wana familia, amebaki yeye tu akishangaa. Na kwa sasa hitaji mwanamke mwenye sifa nyingi, bali mwenye pumzi, lakini pia atakayekubali kuolewa naye. Halo. Upande wa Nita leo baba mtu anapokea simu kutoka kwa watu ambao alikuwa anatarajia watafika ndani ya hili eneo kwa lengo la kumwangalia binti yao, na kama watapendana basi waweze kuchukua hatua nyingine ya kufunga ndoa. Watu hawa wanapiga simu wanasema ya kwamba hawataweza kufika ndani ya hili eneo, kwani wamepata taarifa ya kwamba huyu mdada yeye haolewi kwa mapenzi, bali anahitaji kuolewa na mtu ambaye atamchukua na kwenda kuishi naye nje ya nchi ya India. Wazazi wakakata tamaa, wakaona hakika huyu mwanadada huenda akaishia kuwa single kama mama yake mdogo. Hata bimdada kimtindo akaanza kuwa na mawazo, lakini mama mdogo akamweleza, wewe usijali, kama lengo lako tu ni kuolewa na mwanaume ambaye anafanya kazi nje ya nchi ya India, basi mimi nakushauri nenda kamshawishi Pushpinda ili aweze kukuoa, kwani huyu mwamba tunasikia anafanya kazi Dubai. Anni akaona bwana, huu mbona ni ushauri mzuri sana. Akaanza kufanyia harakati wazo la mama yake mdogo, lakini kabla hajapiga hatua kubwa sana kwa ujirani, bwana leo anaiona hii familia akiondoka ndani ya hili eneo kwenda kuangalia mmoja kati ya mwanamke ambaye amekubali kuolewa na mtaalamu wetu Pushpinda. Wanafika kwenye hii familia ya kimtindo, nyumba ilikuwa kubwa na hawa wazazi walikuwa wanaonekana walikuwa na maisha. Indu yeye alikuwa haulizi maswali yoyote juu ya huyu mkwe, bali yeye alikuwa anaangalia vitu vya thamani ambavyo alikuwa kavivaa. Aliona hakika endapo Pushpinda akikubali kumuoa huyu kibonge, basi yeye wazo lake pamoja na malengo atakuwa imetimia. Halo, bwana, huyu kibonge alikuwa anapenda sana kula vitu vitamu. Baada ya kurudi nyumbani wakati wa jioni, kila mmoja akawa anaongea la kwake, mwingine anasifia chakula, mwingine anasifia vitu vya thamani ambavyo yule bimdada alikuwa amevivaa. Lakini kwa mdogo mtu akasema ya kwamba mimi ninaelewa wote mnasifia hivyo vitu, lakini kwa jinsi ninavyomuelewa kaka yangu hajakubali kabisa kumuoa huyu kibonge. Halo. Pushpinda yeye hakuongea jambo lolote, bali katika ufahamu wake alikuwa anatambua jambo moja tu, endapo yule kibonge akiwa amekubali kuolewa naye hatakuwa na pingamizi lolote, kwani kwa sasa anahitaji mwanamke mwenye pumzi tu.
Halo. Anni leo anamfuata Pushpinda na kumweleza kuanzia siku hii ya leo sisi ni marafiki wa karibu sana, lakini leo ninahitaji niweze kukupatia ushauri mzuri ambao utakusaidia. Nimesikia yule mwanamke ambaye unahitaji kumuoa kwanza ni kibonge, lakini pia mimi nikikutazama kama ni mtu ambaye wala hamtoendana kabisa, huenda akakusumbua. Pushpinda alivyomuuliza bimdada anamaanisha nini, Anni akamweleza nenda akamshauri mama yako na kutafutia mwanamke mwingine katika area hii, kwani kuna warembo wengi sana tofauti na huyo kibonge. Pushpinda akapuuza, lakini leo baada ya sherehe ya uchumba kuweza kupita, mwanamama Indu anakuja kugundua vito vyote vya thamani ambavyo alikuwa amepatiwa na ile familia ya kibonge vilikuwa ni feki. Halo. Indu alimaindi sana, akaamua kuwapigia simu na kueleza wasije kabisa wakamletea mazoea kijana wake, kwa kuwa ameweza kumletea uhuni wa kufeki maisha ili mradi tu kibonge wao aweze kuolewa na Pushpinda. Indu anasema kwamba kuanzia siku ya leo uchumba anauvunja. Anni leo anamfuata Pushpinda akiwa na furaha sana baada ya kuweza kuzisikia hizi taarifa kwamba uchumba wa muungwana umeweza kuvunjika. Halo. Hii ndio ukisikia kwamba adui yako muombe njaa ndo hii. Yani bimdada anafurahi wakati muungwana ana huzuni. Anyway, Anni anamweleza Pushpinda, usijali, utampata tu mwanamke mrembo ambaye atakubali kuolewa na wewe, lakini kwa sasa ninakushauri utulize akili na umweleze mama yako akutafutie mwanamke ambaye ni sahihi. Pushpinda kuelewa kabisa huyu bimdada anaongea haya maneno kwa sababu gani, lakini pia tabasamu pamoja na maneno ya bimdada kimtindo akaanza kumvutia huyu mshikaji, akawa anamfuatilia sana huyu bimdada kila kona anayokatisha, ili mradi tu aweze kupata namna ya kuzungumza naye. Siku moja bimdada akamvulia uvivu mshikaji na kuweza kusimama, anamuuliza Pushpinda, ni kwa nini unanifuatilia kila kona? Muungwana alipokosa maneno ya kuongea akawa anamung'unya mung'unya tu, ndipo bimdada Anni akaona huu ndio wakati sahihi wa kuweza kurusha mtego wake. Halo. Dada anamwambia Pushpinda kwamba hakika mimi nina uwezo wa kukubali kuolewa na wewe, lakini sharti ni moja tu, ninahitaji uwe na ujasiri wa kumfesi mama yako, kwani nina uhakika ndoa yangu pamoja na wewe mama yako hawezi akaikubali kabisa, sababu familia yangu haina uwezo wa kuweza kumpatia mahali ambayo yeye anahitaji. Halo. Pushpinda kipindi ambacho alikuwa anaendelea kupigwa na butwa, bimdada anamueleza kwamba hakika mimi nimeweza kuvutiwa sana na wewe. Muungwana akasema kwamba hata mimi baada tu ya kuweza kukuona siku ya kwanza nilikupenda pale pale. Halo. Watu hao wawili wakaamua kwenda kuchukua maamuzi ya kufunga ndoa kabisa. Siku hii ya leo wanarudi nyumbani wakiwa tayari wameshakuwa mke na mume. Familia hizi mbili ambazo zilikuwa ni majirani bwana, wote wakabaki wamepigwa na butwa kubwa. Familia ya Anni wakawa hawaelewi ni kitu gani kimetokea, lakini pia familia ya Pushpinda ikiwemo bimdada Indu, yeye ndio alikuwa kavurugwa kabisa. Mama alinuna, huyu haelewi hata azungumze nini. Indu anakaa kikao na familia ya Anni na kueleza kwamba kwa hiki ambacho mtoto wenu ameweza kukifanya, sababu mimi ninaamini Pushpinda singeweza kukubali kumwoa binti yenu pasina kuweza kupata ruhusa kutoka kwangu. Ninaamini kabisa ni binti yenu ndio aliyefanikiwa kumshawishi mwanangu. Halo. Beto ilikuwa ni kubwa sana kwa hawa majirani wawili, lakini Indu anasema ya kwamba hakika kwa hiki kilichotendeka ninahitaji ndoa ifanyike baada ya siku mbili zijazo, na mimi sitogharamia chochote, hivyo ninahitaji nyinyi ndiyo muweze kugharamia. Halo. Familia ya bimdada Anni wakakubali, lakini pia wakafurahia sana kwa hiki ambacho kilikuwa kimetendeka. Kiu yao wazazi hao walikuwa wanahitaji tu binti yao aweze kupata mwanaume wa kuweza kumuoa, lakini kwa Anni yeye alitambua tu moja kwa moja kwamba baada ya hii ndoa ataondoka yeye pamoja na Pushpinda kuelekea Dubai. Hii leo ilikuwa ni usiku wa kwanza, kama jinsi unavyoelewa kitanda lazima kipate shida, lakini bimdada alikuwa ni muoga, lakini pia alikuwa hajawahi kufanya haya mavitu na yeye alikuwa kaolewa na huyu muungwana kwa lengo la kuelekea Dubai na wala sio kwa upendo. Anamnyokea mamdogo wake anamweleza, lakini mamdogo anamweleza, bwana, tayari ulishaolewa, hivyo hauna budi kuweza kutimiza haja zote kwa mumeo. Halo. Anni akavurugwa. Pushpinda baada ya kufika humu ndani akawa anahitaji kuweza kupata mavitu. Anni akasema ngoja aelekee maliwatoni, lakini maliwatoni aliyoelekea bimdade bwana ilikuwa ni mbali sana, kwani alirudi wakati wa asubuhi, hivyo muungwana hakufanikiwa kabisa kupata chochote. Huku familia ikiwa inaendelea kuwa na furaha sana, kwani sherehe zilikuwa zinaendelea za kuwapongeza hawa na ndoa wapya. Leo kuna mmoja kati ya kijana hapa mtaani anafika anasema, Pushpinda yuko wapi nimpe pongezi, sababu amepata kazi kwenye kampuni yetu na yeye amekuwa bosi wangu. Halo. Kila mmoja akawa anashangaa hii imekuwaje? Huyu muungwana tulitambua kwamba anafanya kazi Dubai, sasa inakuwa vipi ameweza kupata kazi ndani ya hili eneo? Jamaa akapiga pale pale kwenye mshono tena mbele ya bimdada Anni, anasema ya kwamba Pushpinda Alifika ndani ya hili eneo baada ya kufukuzwa kazi kule Dubai na wala hakuja likizo. Halo. Indu alilalamika sana, anamweleza mwanaye kwa nini hakutoa hizi taarifa tokea mapema, lakini pia anasema kwa sasa huenda ndoa yako bwana mdogo ikawa matatani, kwani huyu mwanamke hakuolewa na wewe kwa sababu ya upendo, bali alikuwa anahitaji umpeleke Dubai. Halo. Pushpinda akabaki mdomo wazi. Bimdada Anni akawa anamlalamikia sana. Mtaalamu wetu anamweleza kwa nini hakumweleza tokea mapema. Kwa hatua hii anadai ya kwamba hii ndoa imemharibia maisha yake. Halo. Beto ilikuwa ni kubwa sana, kwani Pushpinda naye alikuwa anamweleza bimdada endapo angetambua tokea mapema ya kwamba bimdada alikuwa hana mapenzi naye, basi wala asingechukua jukumu la kufunga naye ndoa. Dada yeye anacholalamika ni kwamba atawaambiaje marafiki zake ambao aliwatambia kwamba mwanaume anayemuoa anempeleka Dubai, lakini pia huko Facebook na Instagram ataandika nini kwa mashabiki zake. Halo. Yeye anawaza vitu vidogo vidogo, lakini kwa familia yake wao walikuwa na furaha sana baada ya binti yao kuweza kupata mwanaume mzuri. Leo baba yake na Anni anamuita mtaalamu wetu Chobingo na kuweza kumpatia cheki ambayo ilikuwa na kitita kikubwa sana cha pesa, lakini mtaalamu wetu Pushpinda anamweleza baba mkwe hataweza kufanya hilo jambo la kuchukua mahali, kwani yeye anadai ya kwamba amemuoa bimdada Anni kwa sababu alikuwa anampenda. Maneno haya kipindi ambacho mshikaji alikuwa anazungumza, Anni alikuwa anasikiliza, kwani alikuwa akajificha kwa nyuma. Baba mkwe alijaribu sana kuweza kumbembeleza muungwana achukue mahali, lakini Pushpinda alikataa. Kitu hiki kampelekea baba mkwe mpaka kutoa machozi. Anamweleza mshikaji ya kwamba hakika katika maisha yangu siku hii ya leo binti yangu ndiyo amefanya jambo moja la muhimu sana la kuchagua mwanaume mzuri na mwenye hekima kama wewe. Anni anamuuliza Pushpinda, je, umeongea maneno kama hayo kwa baba yangu ulikuwa unamaanisha tena alikuwa anatoka moyoni mwako ama ulikuwa unaigiza tu? Pushpinda anamueleza Anni, maneno yote niliyozungumza yametoka ndani ya kilindi cha moyo wangu na mimi huwa siigizi maisha kama jinsi wewe unavyoigiza kila kitu katika maisha yako, huwa unakiigiza na mimi wala sikuelewi. Leo mdogo wake na Pushpinda anafika hapa akiwa akashikilia barua inayosema ya kwamba amerudishwa kazini kule Dubai ambapo alikuwa akafukuzwa mwanzoni, na anaelezwa kwamba atatumiwa tiketi ya VIP. Halo, familia wanafurahi sana ikiwemo pia bimdada Anni, kwani anaona kabisa ndoto zake zinaenda kutimia. Lakini Pushpinda taarifa hizi baada ya kuzipata anakataa na kusema ya kwamba hahitaji kabisa kurudi Dubai, kwani kwa sasa anahitaji kukaa hapa ili aweze kuiangalia familia yake kwa ukaribu. Mama alivurugwa sana akawaka kweli kweli, kwani anatambua kwamba endapo mwanaye akienda kufanya kazi Dubai, basi yeye ataweza kupata pesa ambazo zitamsaidia kuwawezesha hawa mabinti wawili alionao nyumbani, na kama huyu kijana wake amekataa itakuwaje? Leo kaamka akiwa kichwa kinamuuma sana, lakini pia hata bimdada Anni anamfuata mama mkwe wake na kukaa naye chini, wanadiskasi ili swala watafanyaje kumkonvinsi mwamba ili arudi Dubai. Mama mkwe anamuuliza Anni, je, ulishampa papuchi mumeo? Bimdada anasema ya kwamba hajawahi tokea afunge ndoa. Basi mama anamweleza bimdada ya kwamba usije ukampatia hiyo kitu mpaka akubali kurudi Dubai. Halo, huyu mama ni hatari sana. Sasa maneno yote bwana, kumbe muungwana alikuwa anasikiliza vizuri, alikuwa amelala upande wa mbele pasi na wao kuweza kutambua. Muungwana baada ya kuamka anamweleza mama yake ushauri gani ambao unaweza kumpa mkwewe bwana Vagi ikawa ni kubwa sana ndani ya hili eneo, baina ya mama pamoja na kijana wake, lakini pia hata baina ya mke pamoja na mumewe. Vuta ni kuvuta hapa na pale kampelekea Pushpinda kumchapa kibao mke wake. Hii kitu ikawashangaza watu wote, lakini pia hata mwanadada naye akashangaa sana, inakuwaje muungwana akainua mkono wake na kuweza kumchapa kibao. Akaingia ndichi akachukua begi lake na kuhitaji kuondoka ndani ya hili eneo. Familia wakajaribu sana kumshauri aweze kubaki, lakini bimdada akawa ni mbishi. Dada anafika nyumbani, lakini leo baba anamkazia binti yake, anamweleza kwamba beba begi lako urudi ulipotoka, hapa nyumbani hatukuhitaji. Hii ndoa umeamua kuingia wewe mwenyewe pasina kushawishiwa na mtu yoyote, hivyo nenda mama akapambane na hali yako. Halo baba, nimempenda. Bimdada karudi nyumbani, lakini hapa akaamua kumnunia mumewe. Pushpinda kila alipojaribu kukaa karibu na mke wake, bimdada alikuwa anamkimbia, hataki kabisa mazoea. Hata kama alipokuwa anahitaji kumwonyesha mahaba ya kumlisha, bimdada alikuwa anainuka na kuondoka, alikuwa hataki kabisa shoboshanapa kutoka kwa muungwana. Halo, mzee baba kayatimba. Pushpinda baada ya kujaribu sana kujitahidi kumbembeleza bimdada pasina kuwa na matumaini yoyote na mafanikio, leo anaamua kuandika barua moja Anaiachia familia na moja anamwachia bimdada Anni na kumweleza kwamba nimeamua kuondoka ndani ya hili eneo na kuelekea Dubai kwa sababu nimeona kama kila kitu ninachojaribu kukifanya hakifanikiwi, hivyo ninahitaji niweze kukamilisha ndoto zako za kwenda kuishi ughaibuni. Anamweleza bimdada Anni, baada ya mimi kufika Dubai nitakutumia pesa pamoja na dokumenti zitazokusaidia kuja kuishi ndani ya hili eneo. Haya maneno yalikuwa ni mazito sana kwa bimdada, kwani hapa akaanza kutambua umuhimu wa mshikaji. Anakumbuka ucheshi wake, lakini pia jinsi ambavyo alikuwa anamjali siku zote. Hakika bimdada akaanza kulia na kusema ya kwamba hahitaji tena kuishi sehemu yoyote ambayo alikuwa anatamani kwenda kuishi mwanzoni, ikiwemo Dubai, London ama USA, bali kwa sasa anachotamani ni kutulia kwenye mikono salama ya mtaalamu wetu Pushpinda. Halo dada anakumbuka shuka kumekucha, lakini pia hata kwenye familia mwanamama Indu anaanza kulia, anasema ya kwamba tamaa zake za pesa sasa zimemfanya mwanaye kuondoka ndani ya hili eneo na anajuta sana kuweza kufanya maamuzi kama haya. Anatamani Pushpinda arudi aweze kuishi naye hapa, wakati watu wote wakiwa wanalia na kuomboleza, ikiwemo pia bimdada Anni, kwani hata usingizi kwake ulikuwa haupiti. Leo mshikaji asubuhi na mapema anafika ndani ya hili eneo akiwa kabeba begi, anamkuta mama yake akiwa analia. Pushpinda anamweleza mama yake ya kwamba ameamua kurudi ndani ya hili eneo ili aweze kumuaga mama yake, kwani anadai usiku wa jana hakika hakufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi ya kuondoka ndani ya hili eneo pasina kumwaga mama yake. Hivyo anasema kwamba amefika hapa ili aweze kumwaga vizuri, lakini mama yake anamweleza mshikaji ya kwamba hatuhitaji uondoke hapa, bali tunahitaji wewe pamoja na mkeo muendelee kubaki India. Halo. Pushpinda anakutana na ua la moyo wake tulivu kabisa bimdada. Kwa sasa moyo wake ulikuwa umeshanyooka. Nadhani hata usiku wa leo muungwana atapiga papuchi vizuri kabisa. Familia wanakubali, lakini pia wanafurahia haya mahusiano pamoja na hii ndoa ya hawa waungwana wawili. Lakini nasi ndio tunafunga ukurasa wa hii hadithi, kwani hapa ndio tumefika mwisho. Tunashukuru sana kwa kuwa nasi mpaka hivi sasa. Lakini kama umependa hadithi na umeenjoy ama umejifunza jambo jipya, basi usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali vilivyonyooka na kupoa kama hivi kila siku.